Lazima kuwe na nidhamu na uadilifu katika eneo la kazi. Msipoyahubiri hayo na mkaonekana mko firm kuyasimamia, na nyinyi wenyewe mtaonekana hamtoshi.
Maafisa wa kikosi cha Zimamoto na Uokozi waliokabidhiwa dhamana ya kuwa wakuu wa kanda na vitengo wametakiwa kusimamia nidhamu ili kuhakikisha majukumu ya kikosi hicho yanatekelezeka kwa ufanisi. Akizungumza na maafisa wa kikosi cha Zimamoto makao makuu Kilimani, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amesema mafanikio ya utendaji kazi yanategemea uadilifu na usimamizi wa nidhamu kwa askari wa kikosi hicho.
Utakatifu wa taasisi hizi unakuja kwanza kwa kujenga nidhamu. Na ndio maana kwenye la pili, badala ya pongezi, nataka niwatake sote tuliokuwepo hapa, kwa sababu ni wakuu wa vitengo, ni wakuu wa kanda, na wengine ni wakuu ni kamishna mwenyewe, lakini pia ni wakuu wa vituo. Tuhakikishe haya yote ya mafanikio ya kuwahi kuzima moto katika matukio, kwenda kuokoa, huo ni msingi wa nidhamu. Wakati fulani wananchi walikuwa wanalalamika kila siku, sema tunapiga simu zima moto mara 10 haipokelewi, ama wanakuja moto umeshamaliza nyumba. Lakini sote ni mashahidi, hatuyasikii sasa hivi hayo. Wanakuambia tunashukuru zima moto wamewahi kufika, tunashukuru moto ulishakuwa mkubwa, lakini sasa hicho ndio tunachokitafuta sisi. Uhalali wetu sisi unatokana na wananchi. Wananchi wakisema tunafanya kazi vizuri, tafsiri yake ni kwamba tunafanya kazi vizuri kweli kweli. Lakini mimi nikija hapa nikisema tu mnafanya kazi vizuri, wakati wao wanasema mnafanya kazi vibaya, itakuwa mimi nawasifia kwenye kitu ambacho si sahihi. Na ndio maana napata nguvu leo ya kusema nawapongeza, kwa sababu na mimi ni shuhuda, ni mwananchi, naishi katika jamii. Matukio yanapotokea, taarifa unazipata, unasikia kwenye vyombo vya habari, lakini unapata taarifa kazi nzuri inayofanywa na kikosi chetu cha Zimamoto. Na hii imetokana na nidhamu. Kwa mahala popote ambapo hakuna nidhamu, hatuwezi kufanikiwa. Na ndio maana hoja yangu ya pili katika kikao hiki ni watake sote, kwa sababu hii ndio management au ndio uongozi wa juu wa kikosi cha Zimamoto na Uokozi kwa Zanzibar, hakikisheni mnasimamia nidhamu bila hofu, bila woga, kwa taratibu na kwa nguvu zote.
Amesema mbali na jukumu lake la msingi la uokozi wa mali na maisha ya watu, kwa kipindi kifupi kikosi hicho kimefanikiwa kutekeleza agizo la serikali la ujenzi wa madarasa na vituo vya wajasiriamali na kuweza kupunguza gharama ya matumizi ya fedha za serikali.
Kwanza nichukue nafasi hii kipekee kuwapongeza sana kwa kazi nzuri mnayoendelea kufanya. Na kazi nzuri hiyo inafanyika kwenye sehemu mbili. Moja inafanyika kwenye lile jukumu letu mama kama kikosi cha Zimamoto na Uokozi, ambayo kazi yetu kubwa ni kuwasaidia na kuwaokoa wananchi wetu kutokana na majanga ya moto, lakini pia kuwaokoa katika majanga mengine mbalimbali. Kimsingi sote katika kipindi hiki kifupi tumeshuhudia kwa bahati mbaya sana tukipatwa na majanga ya moto katika maeneo tofauti, lakini kikosi chetu cha Zimamoto kimechukua jitihada kubwa ya kukabiliana na majanga hayo. Kwa hakika hilo tunastahiki pongezi kubwa sana. Huo ni wajibu wetu kwa mujibu wa sheria, ni jukumu letu kwa mujibu wa sheria. Ni vyema, ningependa na wananchi wote pamoja na serikali kwa ujumla ingependa moyo huo uendelee. Tuone kwamba suala la kuwaokoa wananchi wanapopatwa na majanga ya moto na majanga mengine, tuone kwetu sisi ndio jukumu mama la kuhakikisha madhara makubwa hayatokee kutokana na majanga hayo. Lakini pia kwa upande wa kuwapongeza, pia nafahamu katika kipindi kifupi hiki tumekabidhiwa shughuli nyingi na serikali, zikiwemo za kufanya miradi ya maendeleo kwa kujenga. Wakati fulani, wakati wa kujenga madarasa yale tumefanya vizuri, kila mtu ameona. Kwa hiyo moyo huo, na ndio maana nikasema wala kwa kipindi hiki hapakuwa na sababu tena ya kuja, kwa sababu unaamini kile ambacho tulitaka tuende nacho kwa asilimia fulani ama asilimia kubwa Kilikuwa kimeshaeleweka na msingi mzuri tayari ulikuwepo. Tumejenga madarasa tofauti, tumejenga miradi hayo magereji yote yameenda vizuri. Kwa hiyo kwa hakika hakuna changamoto ya msingi labda iliyotokea kwa kuambiwa labda kuna fedha zimepotea. Tumepata ripoti nzuri kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali tofauti na ilivyokuwa. Yote haya ni mambo ambayo tunaweza kuyaona ni mepesi, lakini kuna kazi imefanyika na kazi kubwa mmeifanya nyinyi.
Aidha, Mheshimiwa Masoud amekagua kazi ya ujenzi wa ofisi, nyumba ya kulala askari na sehemu ya huduma ya chakula katika kituo cha Zimamoto Mahonda mkoa wa Kaskazini Unguja. Naye Kamishna wa Zimamoto na Uokozi Rashid Mzee Abdalla amesema kukamilika kwa ujenzi huo kutawawezesha askari kufanya kazi katika majengo ya kisasa na mazingira yaliyo bora.
Lakini tukaona madhali tumepata fursa ya kujenga, basi kuwe na hanga lao, kuwe na mesi na ile ghorofa sasa ndo kutakuwa na kituo pamoja na ofisi za viongozi ambao watakuwa wanafanya kazi huko. Kwa hili la mesi,
Kwa hiyo hili jengo ni la chini.
hili ni la chini
Hii ni sehemu ya mradi au tumeongezea?
na nayo ni sehemu ya mradi.